Assalamu alaikum. Hi Lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika pakora. Yani hii recipe ni ya fasta fasta. Kama umechelewa jikoni, basi ukipika hii ni mara moja na watu wamepata snacks ya kufungulia mwadhini ama snacks ya kula tu saa 10. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji vitunguu vilivyokatwa kama hivyo, tutahitaji kitunguu saumu pia. Unaweza kukigrate kiwango chochote kile. Utaweka na mvuje na unaweza kutumia na dania pia. Kama hauna hivi vitu viwili, unaweza kuweka spinach, na dania ama huo mvuje peke yake. Unaweza kuweka yani mwingi sana unavyopenda we mwenyewe. Pia carrot grate, uweke pilipili hoho ama pilipili boga. Nimetumia moja ambayo nimekatwa katwa. Guys, kwa upande wa hapa yani vipimo unaweza kukisia wewe mwenyewe. Ukitaka pakora kidogo unapunguza vipimo ama unaweka kidogo kidogo. Weka unga wako wa dengu, weka baking powder na chumvi kiasi. Nitajaribu kuandikia vipimo hapo kwenye screen. Weka maji, changanya vizuri, hakikisha unachanganya mpaka upate mchanganyiko mwepesi na usiwe mwepesi sana na pia usiwe mzito sana. Kama nilivyowaambia hapa, kama kuna kitu nimeweka haupendi basi usiweke. Na kwa leo hii mimi nimetumia kama kipakiti kile kizima cha unga wa dengu. Kwa hivyo weka kulingana na watu wako ama weka kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Manake kuna kwa mfano unataka kufanya kikombe kimoja, unaweza kufanya kikombe kimoja, ukaweka karoti moja, pilipili hoho moja, kitunguu maji kimoja. Na kwa upande wa baking powder unaweza kuweka nusu kijiko cha chai ama kijiko cha chai ukiweka 1 cup. Baada ya hapo finika mchanganyiko wako kama dakika 10 hivi, alafu bandika mafuta, kisha mafuta yako yanapata vizuri, yasiwe moto sana manake pakora zako zitaungua na hatutaki ziungue. Wakati unachota make sure unachota kila kitu, yani usichote kitu kimoja kimoja. Kama unachanganya pilipili boga ama hoho, viazi na karoti, kila kitu. Sawa, alafu nimeweka viazi guys. Viazi ambavyo nimevikata vidogo vidogo, huko mbele sikuvitaja. Kwa hivyo ama hapo mwanzoni sikuvitaja, lakini ndio nimevitaja sasa. Yaani wapenzi, kwa lugha fupi naweza kusema kwa hii recipe unaweza kuweka any kind of veggies. Unaweza kuweka mabiringanya, unaweza kuweka mabenda, unaweza kuweka chochote kile. Muhimu tu baking powder yako na chumvi usisahau. Pia pilipili mbichi unaweza kuweka. Guys, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usikose kusubscribe, kulike hii video na pia kushare na wengine ili nao waweze kufaidika. Pika bajia zako ama pakora zako mpaka zipate rangi ya kuvutia. Alafu ukizidisha hizi mboga mboga, yani kama hii coriander ama huo mvuje ama nini hii mboga hii sukuma, bas unaweza kupata rangi nzuri zaidi kushinda hii yangu. Kama mnavyoona, hiyo ndio rangi mimi mwenyewe nimeipenda ama niliyoipenda. Kwa hivyo kama unapenda ziwe dark zaidi, ziwache. Pakora zetu ziko tayari, mashallah, zinavutia na zilikuwa nyingi sana. So kuwa makini kwa vipimo, usipate nyingi zikabaki.